Anaitwa Fatma Ibrahim, anasema kaka yangu amemwacha mke wake toka mwaka jana na hakutamka talaka, akaondoka tu nyumbani kwa ugomvi na kumwachia watoto hadi Januari, mke akajifungua na bado mume anasema kila mtu abaki na maisha yake. Sasa anasema je, hukumu ya mume ni nini? Na mke mpaka sasa hivi yupo mwenyewe, watoto na mume, yupo mwenyewe tu na watoto. Mume akimwambia mambo yaongelewe bado anamjibu kwamba kila mtu abakie na maisha yake. Je, swali lake, anaweza kuolewa?
Alhamdulillah. Kwanza wanaume lazima wajue wakati umeoa ule mke au binti, umechukua ahadi mbele ya watu na Mungu alikuwa shahidi, mwanamke huyu uishi naye wema, na kama utaachana waachane kwa wema, kama Mungu Qur'ani ameweka wazi, na sharia imelazimisha mwanaume asimamie chakula, mavazi, matibabu, sehemu ya mwanamke kulala ni juu ya mwanaume. Hii sheria imelazimisha hivi. Na Mtume katika hadithi anasema an tut'imaha idha ta'imt, wakati wewe unakula na yeye lazima ale, sio wewe unakula yeye ana njaa, ni dhambi. Mtume kakataa. Vile vile inakuja ya pili sasa, watoto ni wanaume huyu, hata kama mke wake imegombana lazima alipe mwanaume huyu, aogope Mungu matumizi ya watoto. Kila mmoja atafuta maisha yake. Sawa, kama unataka mwanamke utaki, weka wazi, mpe talaka, lakini watoto huyu yuko juu yako wewe kisheria ya Uislamu, hata kisheria ya nchi. Watoto lazima baba amsimamie, amhudumie. Sio wewe unamwachia mzigo huyu alafu kila mmoja maisha yake. Sasa wewe maisha yako kule unakula raha zako na uone macha hangaika na watoto wako. Hii sio udulifu, ni dhulma hii. Sasa yeye madamu yeye anasema kila mmoja maisha yake na hayatamka talaka wazi, hatuwezi kuambia huyu mwanamke ameachika mpaka bwana wewe ongea kitu kweli. Imana hapo Qur'ani inasema kama tokea ugomvi namna hii, takiwa wazee upande wawili awaingie kati, tafuta solution. Kama solution na sulh imeshindikana, basi mwambie acha talaka, acha binti ya watu, usimtese. Na wewe utatoa matumizi ya nyumbani. Sijui umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Lakini kama watu umejuana tu barabarani tu, umejuana kule tu, nimekupenda nini nini, mambo ya kihindi kihindi hii, kifilm kihindi hii, barabara tu umemwona, umempenda, niende kupeleka kuoa. Kesho umegombana mwanamke, wazee wako wapi? Au mume huyu amekuachia watoto, wazee wake wapi? Imana tunasema sheria inasema binti yote Muislamu, mtu amekupenda, mwambia fata sharia, fata nidhamu, fata culture ya Waislamu na amri ya Waislamu. Ndio nini? Wazee wako mtuma aje kwa wazee wangu. Leo kununua gari huwezi kununua ovyo gari. Sio hivi? Unaona mtu barabarani hata bikibiki, nimuzie hii. Nimechukua hela nipe, mpaka uende kubadilishana karatasi, asaini, sio ihame kwa jina lako, bikibiki, hata baskeli. Sasa binti ya watu mmekutana sehemu ya kula chips, sio memba chips nini, mshapendana unaenda kwa wana, hii sheria haiendi hivi. Imana wakati mume kama hivi amekimbia, mwanamke atapata anateseka maskini ya Mungu. Lakini yeye mwanamke yeye huenda amekosea mwanzo. Na wazee kama watashirikisha mwanzo, mwisho wataingia. Lakini hajashirikisha mwanzo.
Sasa hivi pia itakuwa ni ngumu kuingia.
Ni wangapi mwanamke kuchukua mshekhe mwangu simuone hivi miaka 5, si yuko na South Africa, simu haizi, sabati watu wake, simjui watu wake. Sio shida hii. Imana Mungu anakataa hivi. Madada, mabinti yetu na vijana wetu, oa binti kupitia watu wake. Na nyinyi wazee kama anakuja vijana Waislamu washapendana, usiwekeni masharti ngumu ngumu. Mwezesheni haraka apate stara na wao. Naam.